Salamu alaikum. Mimi ninazaliwa Kibokoni Old Town, na mambo Old Town Mungu ametupa wa hakuna mambo ya kujidunga masindano na nini, lakini ukiambiwa dogo usiogope, ogopa. Ukiambiwa uende msikitini, nenda msikitini. Mimi nilikuwa nikikaa Port Kilangi pale, mimi ndio ni Port Kilangi, manake pale maskani ya masimen, sote tulikuwa ni mabaharia. Lakini kazi ya seaman ni kazi mbovu, ni kazi ya ujinga, na sio kazi itakuendesha maisha, itakufanya wewe uwe zuzu, uwe fala, na hakuna maisha utakaoleta. Ukija kwenu utakuja na nguo tu, huji na pesa. Tunasema mofan, lakini Mungu awape hivi vya akili mlionayo, mfuateni dini. Marafiki wabaya mnaepukana naye. Ukimwona rafiki mbaya epukana naye, fuata rafiki mzuri. Sisi pia wale tulikuwa marafiki zetu tukisoma nao leo wote sasa madaktari, lakini tumpata bonus sasa tunaitumia, ndio mwatuona tuko hivi. Tumeepukana na marafiki wabaya, tuko na rafiki njema. Mungu awape fahamu na awape akili mnazo, lakini tafuteni fahamu. Sina mengi, yangu ni hayo tu. Allahu Akbar.
Shukran Magira. Na nadhani mmeweza kumsikia Murad Walid. So ni mengi ambayo tunataka kuongea na nyinyi ndugu zetu, na mimi sikuvuta unga, lakini niko na mambo yangu ambayo niliweza kusumbua wazazi wangu pia, lakini alhamdulillah nikapata mwangaza, nikaweza kurekebika na mpaka sasa hii hapa nilipo. Na tukipata fursa kama hii, mimi niko na ndugu yangu tu mkubwa wetu yuko katika utumizi wa madawa mpaka leo. La kusikitisha ni kuwa hakupata chance kama hizi za kuweza kuongeleshwa. Ninapopata nafasi kama hii kuja kuongea na wenzangu, ndugu zangu, wadogo zangu, wazee wenzangu, na imani pia yule ndugu yangu kule nje atapata mtu kuweza kwenda kumuongelesha na aweze kumsikiliza, kwa maana sisi nyumbani hatusikilizi, yeye ona kile anachofanya yuko sawa. So ule muda wenu mmepoteza, hatusemi tumepoteza, ni mingi ambayo tunakuja kufundishana hapa. So tutapanga hizi program tuje tuwaingize deep ndani zaidi, ni kwa nini mpaka watu wanafikia katika ile hali ya Murad kuweza kufikia kutaka kwenda kanisani. Ndio pale tunarudi katika pointi ya ndugu yetu hapa aliposema culture yetu ama society yetu ndio inatusukuma sana katika masuala haya ya utumizi wa madawa kulevya. Kwa haya mengi ama kidogo, tutasema ni shukran kwa niaba ya wenzangu pamoja na shirika letu la Reach Out. Tutazidi kushirikiana ustad, coach. Tutapanga hata class kwenda katika ofisi zetu kuweza kuwazungusha, tuwaoneshe pia zile shughuli tuwazifanya pale, na pia kuwapitisha zaidi katika zile topics ama zile shughuli ambazo tunazifanya. So langu la zaidi ni kusema shukran kwa wakati wenu, na inshallah tutakuwa pamoja katika vikao vingine zaidi.
Tunasema nini? Support, don't punish.
Tuna msemo tunasema tunasaidia usiadhibu.
Support, don't punish.
Tuendapo tutakapowaadhibu hawa kama Murad alivyoadhibika, alikwenda msikitini kutaka usaidizi, alishindwa kupata usaidizi. So tuna slogan yetu sisi kama shirika tunasema support don't punish, saidia tusiadhibu. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo fursa kubwa tumepata kuwasikiza ndugu zetu, na alhamdulillah, mara nyingi mtu maswaibu ambayo yamemfika kama yaliyowafika hawa, si kawaida kuja akasimama mahali akawa aweza kueleza kile kielelezo chake, lakini ghera na adhabu ambayo wameiona katika msafari kama waliokuwa nayo, wanaona wameonelea hatuwezi sisi mahali tulikofikiria bila na sisi kuja kuwatanabahisha vijana wetu, itakuwa sisi tunadhima kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hichi kielelezo ambacho wametupa leo, hakukuwa na mwelekeo au maisha ya mafanikio katika wao kutumia jambo kama hili, na ni nadra, ni bahati mzuri, sijui ule uelekeo wao na Mungu wao walikuwa katika hali gani. Leo waweza kuja kusimama hapa Wako sane, wametulia akili zao, wakatueleza safari yao ilikuwa katika hali ya aina gani, ambapo sisi tusome kutoka kwao. Haya mambo ambayo wametuelezea vijana, si rahisi ukiingia wewe ukaweza kutoka, si rahisi, ni alfu pengine kwa mmoja. Na tusiwe kama samaki. Samaki ana tabia gani? Hilo moja. Ikiwa mtu aliwahi kwenda kuvua samaki, ukivua samaki ukiwa umemshika yule mmoja, wewe wampandisha, wale wengine wafuata, waona yule enda kula, yule enda pata zaidi, kumbe enda kufa yule. Hii dasturi ya nini? Ukiwa una akili ya samaki, wamwona mwenzako yule jana amekuwa skuli, alikuwa akipata first grade, amekula vitu ambapo ankuwa hajitambui tena, wewe wafuata enda kula kile alichokula yeye. Hii ndio kitu cha maajabu. Binadamu akaiua spirit yake, akaiua conscious yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu afuata kitu, akimwona mwenzake yule yuwafa, na ye amfuata nyuma nyuma kama samaki. Kwa hivyo inshallah, kwa mafunzo tuliyopata leo, Mwenyezi Mungu inshallah atazidi kutupa tanabuhi, atatuweka mbali na vitu kama hivi, ambapo sisi tuwe ni jamii ambapo twaweza kuja kutajika katika dunia hii. Mungu ajalie insha Allah taala ilmu nafia, tuwe watoto ambao twaweza kuja kuwaasisi wazee wetu, iwe ni fahari katika jamii insha Allah taala. Kwa hivyo leo shukrani kubwa kupata watu kama hivi leo katika klasi yetu kuja kutuzindua katika hili jambo. Ikiwa una fikra au unamwona mwenzako yuatumia jambo kama hili, basi uwe na hadhari kubwa na uwe kama alivyotwambia, uweze kumuonya hili jambo ambalo wewe wafanya si jambo ambalo litakupeleka kwenye kheri. Kwa hivyo shukurani zangu, shukurani zetu tukiwa na wenzangu hapa, hatuna jambo la kuwalipa isipokuwa na sisi kuambia, kuwapa shukurani, manake kuja kutupa mawaidha kama haya na kutupa mzinduo kama huno. Nafikiri sijui kama kuna wakati ustadh mpeshi Sheikh Abubakar tule Fatiha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nastahfidhuka wa nastawdi'uka adyanana wa abdanana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa auladana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna fika nafika wa amanika wa iyadhika wa hirzika min kulli shaytanin marid wa jabbarun anid wa dhi ainin wa dhi baghin wa dhi hasadin wa dhi sihrin wa dhi adha wa min sharri kulli dhi sharri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibat an-nadama fi al-hal wal ma'al innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa liauladina wa mashayikhina wa liikhwanina fi ad-din wa liashabina wa ahbabina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilayna wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, warzuqna kamal al-mutaba'ati lahu ظاهرة وباطنة في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.